Assalamu alaikum. I hope mko poa wazima. This is our first quiz. Let review some of questions ambazo tulikwenda kuzijibu asubuhi ya leo. Ku make summary, response tumepata 16 from morning up to saa hii response wamekuwa ni 16 kwenye group letu, but this is fine, it's not bad at all, ni nzuri, ni miongoni mwa progress kuonyesha kwamba watu, yeah, they wameamka kifupi. So watu 16 it's not short step, ni step nzuri pia. Overall average ilikuwa sio mbaya pia, kwamba watu wameattempt question vizuri tu, na range ni 7 up to 14. Yeah, it's good. Frequency questions ambazo zimekwenda kukoswa. Yeah, the output, okay. Yeah. This question ya sita na question ya hii ya mwisho, na hii no, ilikuwa isiwe how ni who is the father of Python. Okay, hii question ya sita kulikuwa kuna problems katika kugrade. Nafikiri nilikosea kwenye kupoint answer. Answer ilikuwa iwe ni yn ya yn, kwa sababu string hii slash inafanya kazi kwamba argument ya mwanzo inachukua index ambayo kama ni index 1 it means tutakwenda kupoint p, na argument ya tatu inachukua position. Kwa hiyo I'm sorry, tunakwenda kupoint y not p, tunakwenda kupoint y kwa sababu 0 1 ni y, and then argument ya tatu unakwenda kuchukua ile position ya string yako. Kwa hiyo utakuta kwamba kutoka y, maana yake kutoka p up to n ni position ya tatu, sawa. Kwa hiyo itatoka y n, itatoka y n. Oh, ikiwa hujaelewa vizuri hapa kuna some videos tutazituma ambazo tumerekodi kwa Kiswahili ya inazungumzia about this string. Na who is the father of Python? Who is the father of Python? This swali limeenda kukoswa, lakini swali lilikuwa la mtu kuweza kugoogle tu. Guido van Rossum, Guido van Rossum ndio father of Python. I mean ndio mtu ambaye alikuja na idea about Python and other stuffs. Okay, this is emails ambazo watu wamejibu, many of them wameattempt vizuri. Yeah, those question. Overall question, first swali la kwanza limekuwa attempted well. What the correct syntax? Okay, output. Kwa hiyo ilikuwa print hello world. Kuna sums wameattempt kwamba p hello world. This is not syntax ya Python. Syntax ya Python kwa ajili ya kuweza kutoa output natumia print. Kwa hiyo print ikiwa unatumia kuanzia version 3, I mean Python 3, kwa hiyo print yako lazima uiwekee zile brackets, lakini kama unatumia Python version 2 basi haina haja, just unaandika print and then your statement. Okay, na swali la pili, yeah, in Python hello ambayo hello ya quote moja is the same as hello ya quote mbili. Yeah, this is true. Kwenye Python if you initialize a string kwa kutumia double quote au single quote is the same. Kwa this wengi wame attempt to true, lakini wapo ambao wamesema false. What the output of the following code? Na variable zangu tatu, lakini variable yangu ya tatu ni string. Alafu then printing yake nikaambiwa nizi concatenate kwa kutumia plus. Actually hii nitapata error kwa sababu string siwezi nikafanya operation na number. I mean string haiwezi kufanya operation na number. Kwa hiyo that is error missing operator between here, that is tapata error. Others wame try ku attempt lakini others wameshindwa kuweza ku attempt vizuri. What the output of code following? Two star. Two star in a Python means exponent. Two star in a Python means exponent. One star means times na two star means exponent.
Kwa hiyo hiyo value 1 ilikuwa ni manake ni 5 5 square, na hii ilikuwa ya tatu ni 5 cube. Kwa hiyo most of them wameattempt 25 na 125, that is fine, lakini others wame misconcept, so they need to return katika basic ya Python before they going. Na swali la tano, the output of the following code. Okay, kuna that is PQR. This is peculiar kwa Python, ni kitu ambacho tunaweza kuinitialize variable kwa kutumia this kind of syntax. Kama nikaweka variable zangu and then nikazipitishia value zake kwa kutumia this syntax kwenye Python inakubalika, na jawabu ilikuwa hiyo ni 10, 20, 30. Many wamepata, wachache wameweka kwa ni error. This is what the output of the following. Yeah, this question jawabu yake ilikuwa ni yn, not yna. Yeah, ilikosewa katika kuprintiwa the right question. Correct question ilikuwa ni yn kwa sababu that is ndio yale katika maswali ambayo yamekosewa sana, ni watu wamekosa kwa wingi, lakini the right question ilikuwa ni yn, not yna. Na what the issue behind tumekwisha kuzungumza juu huko. How do you insert comment in Python? Comment in Python tunatumia hash, hash symbol. Others wame attempt kwamba tunatumia stars kama ni nafikiri wamekuja katika context ya multiline, lakini in Python you don't do this. I'm just using star. I'm sorry, just using hiyo hashtag au tunatumia zile quote pia kuweza kuwekea if you want to do multiple. Pia ipo lesson ambayo tumezungumzia about this, so tutakuja kuipost katika siku hizo za mbele. It is not legal variable names. Yeah, this is many wamepata. Yeah, many wamepata kwamba my alafu space var, this is not legal variable name. Hauwezi ku initialize au ku create a variable ambayo ina take a space in between. Whether tutaiunganisha kwa kutumia camel case au underscore, so whatever. So na this takwenda kuiangalia also. Or the correct file extension. Yeah, wapo ambao asilimia moja lakini waliokosa hii imeandika py ni py, py ndio file extension ya Python. Na this last question, yeah, wengi wameattempt lakini wamepata wengi wakosa, wametumia type of, not a type of, type of ni type kuweza kuangalia ile variable type au object type. Tunatumia type ya variable fulani, unapata kuprintiwa type yake kama ni string. Also we have this some videos ambazo zimerekodiwa kwa Kiswahili kuhusiana na issue za kucheki variable type, na in short ni basic ya Python. Kwa tutakuja kushare siku za mbele. How the father, who is a father? Yeah, who is a father? Others wameattempt vizuri tu, many of them wamepata kama ni Godon Rasms, lakini wengine Java GGG. Good. Yeah, you try your best. What do you enjoy the quiz? Yeah, most of them wamesema yes. Yeah, kuna mmoja amesema no. Yeah, it's fine. Ni choice. Yeah, it is choice. I hope you get some review. This is like a short review about our first quiz. I take this 10 minutes to explain this, and good luck. I appreciate you all guys ambao mmejibu hii quiz, and I wish you all the best in your journey on coding. Thank you very much.